Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy. Rayvanny bwana akiwa huko Marekani ameweza bwana hapa kuonesha kwamba bwana sasa hivi level zake ni nyingine kabisa. Rayvanny vile vitu ambavyo tulikuwa tunaona Diamond Platnumz alikuwa anavifanya, basi na Rayvanny na yeye sasa hivi naona kaamua kuanza kuvifanya, kuvaa madini ya bei ghali kwelikweli kwenye mwili wake. Na hapa tunavyozungumza ni kwamba huko Marekani bwana ameenda sehemu ambayo wanauza pete pamoja na vitu vingine vya thamani, ambapo Rayvanny hapa akaweza kutuonesha amenunua bonge la pete. Amenunua bonge la pete. Sasa hii pete kidogo kuna maajabu ajabu yake bwana. Si pete tu ya kawaida kawaida kama ambazo tumeshazoea kuzinunua Kariakoo na sehemu zinginezo. Hapana. Hii pete ya Rayvanny kidogo yenyewe kipunga chake kimesimama sana. Kipunga chake kimesimama sana. Pesa ambayo jamaa akatumia kuinunua hii pete ni pesa kubwa mno. Hapa ameweza kuonesha video na akaonesha ile receipt ambayo akaweza kupewa, ambayo inaonesha kabisa pesa, kiwango cha pesa ambacho hii pete kaweza kuinunua, na ni zaidi ya milioni 19 za Kitanzania. Si kitu cha mchezo mtu wangu. Yes, ni zaidi ya milioni 19 ya Kitanzania, dola 8,525, dola 8,525. I say, si kitu cha kubeza na wala si kitu cha mchezo. Hivyo vyote amevinunua, hiyo pesa yote amenunua pete tu ya kuweka mkononi. So nadhani tuangalie hapo jamani video, alafu tuje tuangalie watu hapo wanasema nini sasa baada ya Rayvanny kuwa amechukua pesa hiyo kubwa hivyo na kununua pete kwa ajili tu ya kuweka mkononi.
You see this?
Unless Brandon knows anything, I don't know anything.
80,000.
I was here.
You see this?
Unless Brandon knows anything, I don't know anything.
80,000.
I was here.
Huyu hapa kaja akasema kwamba wasanii wa Tanzania wengi bado ni washamba sana, especially walioko WCB na wale waliotoka WCB. Huyu akaja akasema kwa hiyo wasanii wa Nigeria ni washamba au wa Marekani pia ni washamba, kwa sababu hivyo vitu wanavifanya hawa wote. Huyu akaja akasema ushaona wapi wana ushamba wa aina hii? Wale wamewekeza hawajapanga, wanaishi kwenye majumba yao. Lakini Rayvanny hapo alipo ana nyumba huyo. Mwingine akaja akasema kwamba amkomboe kwanza mama yake, aache kuuza vitu vidogo vidogo pale Nzovwe sokoni. I say, sasa hii ndo hatari tena sasa. Hii skendo ya kwamba mama yake Rayvanny anauzaga vitu vidogo vidogo kidogo ipo ni ya muda mrefu sana. Na kuna kipindi ambapo ikasemekanaga Rayvanny amezuiliwa kujenga kwao kwa sababu mama yake na baba yake anaamini, mama yake by the way anaamini kwamba zile pesa za usanii si pesa halali. Rayvanny ya bwana aliambiwa tafuta kazi nyingine labda, lakini usanii hapana kwa kweli. Sasa sijui ni stories za kweli, sijui tu ni za mitandaoni. Lakini huyu hapa ndo hivyo anasema mkomboe mama yake kwanza, aache kuuza vitu vidogo vidogo pale Nzove sokoni. Yakaja akasema sasa wanaouza watanunua wapi? Yakaja akasema kwamba waongo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hiyo pesa jamani, angenipa tu hata milioni 2 niongezee mtaji kamtaji kangu ningeshukuru sana. Ni milioni 19 unaenda kununua pete, pete for what? Sijapenda hize. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba hivyo vidole sasa itakuwa anakuraga kucha huyu. Yakaja akasema kwamba nilijua tu wenye akili kama yangu hawakosekani. Kwa sababu kwamba vidole vya pete sasa du, anasema kwamba hatari, kuna mbogo akashawaza vyake. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tunashukuru lakini du hicho kidole jamani, da kama mchimba mihogo ya Yanga. Hapa mwingine akaja akasema kwamba ushamba ni mzigo jamani. Akaja akasema kumbe ni ushamba nilikuwa sijui. Basi watu wengi duniani watakuwa ni ushamba wakiongozwa na Wamarekani. Yakaja akasema anko, hizo ni pesa kidogo sana alizotumia hapo kupakua hizo. Anasema sijaona umuhimu wa yeye kutulingishia. Take it easy brother. Yakaja akasema kwamba wewe ndo mshamba, huyu ni msanii na kwa wasanii showbiz ni muhimu sana. Sasa hapo wewe ndo mshamba isee. Yakaja akasema kwa unataka ununue alafu ufungie kabatini uache kuringishia watu. Kwa sababu kwamba kwani yeye kasema pesa nyingi au ni wewe tu na chuki zako binafsi? Anasema kwamba ndo zinakutesa hapo, yeye akaposti kitu chake kwenye peji yake mwenyewe. Hapa mwingine pia akaja akasema apake sasa mikono mafuta jamani, du. Huyu mwingine akaja akasema kwani tu vidole twa kaka yetu mbona kama twa kike? Kwa sababu kwamba ujinga mtupu jamani. Kwa sababu kwamba nani mwenye hivyo vidole vilivyoshika pete ya milioni 19 jamani? Akaja akasema halafu Mbeya kwao ukuta na ndugu kura kwa siku hana uhakika yani. Akaja akasema una uhuru wa kuandika chochote ila huna uhuru wa fikra. Akaja akasema napigwa mchana kweupe nyie. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wangemsikiliza Kanye pamoja na Andre Tate wanachokiongea, wangeachana na hiyo midude kuyanunua, wange invest kwenye biashara za kuwaingizia kipato kikubwa nje ya muziki. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Kanye West pamoja na huyo Andre Tate waliweza kusema kwamba ni bora mtu kuwekeza kwenye kuinvest kwenye ni bora mtu kuwekeza kwenye vitu kuliko kununua vitu, au sio? Yakaja akasema kwamba una uhakika upi hawaja invest nje ya muziki? Kwa sababu kwamba hebu kawasikiliza hao niliowataja hapo, alafu ndio uje uniulize hilo swali. Maana hao niliowataja hapo juu walikuwa mabilionea na walishika nafasi Forbes. Alafu kaangalia lifestyle yao ya mwanzo na lifestyle yao ya sasa. Yakaja akasema alafu jiulize kwa nini sasa hivi hawavai hayo machain, maring na kuendelea. Kwa sababu kwamba sasa jamani, unataka kila mtu akipata hela aishi maisha sawa na hao uliowataja. Mbona kina Wizkid wanavaa mpaka leo? Hebu acheni jamani, wasanii wetu wafanye mashowbiz. Yakaja sema ndio maana nimekwambia kawasikiliza kwanza, alafu ndio utakuja kuelewa kwa nini nimeandika hivyo. Kiufupi tu, hivyo vitu vinatengenezwa kwa ajili ya Maafrika na Mabraki Amerika kwa ajili ya kuwazubaisha kiumaskini. Yaani watu wanabaki kutambiana tu kuwa nimevaa kitu cha bei, wakati ni in future hakiwasaidii chochote. Wazungu wanajua sisi wa Afrika tuna akili na maarifa kuwazidi, ili tubaki katika ujinga na tusiwazidi maarifa, inabidi sasa ndo watengeneze mavitu kama hivyo ili kutuweza kutuzubaisha wakati wao wakiendelea kutengeneza pesa. Nenda TikTok search Top G na yeah. Kuko na mtu mwingine nimemsahau jina, nikikumbuka nitakuja nitalitaja alafu nitakutagi ukamwangalia, alafu utajua why nimeandika nilichokiandika.